Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam popote mlipo, na watakieni Eid Mubarak, kula amu wa antum bikhair. Inshallah wote muwe katika mnalfaizin. Ndugu Islamu, leo ni siku ya furaha kwa umma Islamia popote walipo, ni siku ya furaha kwa umma, kwa nchi zote za Kiislamu popote katika huu mgongo wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala. Natoa shukrani yangu na furaha kwangu na kwa familia yangu, kwa ndugu na jamaa wote popote mlipo. Ndugu zangu, napenda kuwakumbusha jambo moja tu ambalo ni jambo muhimu sana kwa yule atakayezingatia maneno haya. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu,
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
makusudi yake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, tuwalehe wazazi wetu kama walivyotulea tulivyokuwa watoto, tuwalee wazazi wetu kama walivyotulea tulivyokuwa wadogo. Ndugu Waislamu, siku kama ya leo, siku ya furaha, wazazi wamejipiga vifua vyao kwa kutaka kuwatimizia watoto wao mavazi mazuri, kuwashonea nguo nzuri, kuwanunulia viatu na kadhalika. Wazazi wamejitahidi kadhalika kuwanunulia vyakula vizuri, kuwapikia watoto wao vyakula vizuri ili wafurahi katika siku ya leo. Lakini wao hao wazazi maskini wameshindwa kununua hata viatu, hata nguo ili waweze kuwaridhisha watoto wao. Sasa ndugu yangu Muislamu, wewe uliojaliwa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala, na unajijua kwamba Mwenyezi Mungu amekupa uwezo na umewasahau wazazi wako kuwakumbuka katika siku kama hivi ya leo, unatarajia nini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ameshatuambia katika kitabu chake kitukufu kwamba
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
hakika tuwalee kama walivyotulea tulivyokuwa watoto wadogo. Sasa tushalelewa na wazazi hao, wajibu wetu sisi tuwafanyie kheri, tuwafanyie kila kheri ya aina yote ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tusiwaudhi, tusiwatolee maneno machafu. Mwenyezi Mungu ametukataza sana katika Qur'ani Karim.
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Sasa wajibu wetu siku kama hivi ya leo kuwafuata wazazi wetu, tukawatafutia zawadi nzuri, tukawanunulia zawadi nzuri, tukajitahidi tukawa nao pamoja, tukashinda nao, tukala nao chakula, tukatafuta maneno yalikuwa mazuri matamu ya kuwaridhisha wazazi wetu. Na kama uko mbali, uko nchi nyingine ya mbali, tafuta njia yoyote ya kumpigia mzazi wako simu, mpe maneno yake madogo tu, mwambie mamangu, babangu, nakupenda wallahi, niko mbali, natamani ningekuwa karibu yako na wewe hivi leo, lakini inshallah kwa uwezo wake Allah atatukutanisha tena siku zijazo. Haya ndio maneno ya kuambia wazazi. Ndugu Muislamu, kuna kisa kilitokea zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wa Waislamu alitoka katika nchi ya Yemen akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nchi ya Saudia kwenye Madinatul Munawwara. Kama mnavyojua Waislamu, zama hizo kulikuwa hakuna ndege, hakuna meli, hakuna treni, hakuna magari. Kulikuwa ni punda na kulikuwa na ngamia, na wengine walijaliwa kulikuwa kuna farasi. Na hivyo vitatu kama farasi, punda na ngamia ni kwa yule mtu tajiri mwenye uwezo, lakini wengi wao wakitumia miguu, na wengi wao wakitumia miguu bila kuvaa hata viatu. Maskini ndugu yetu huyu mtokea nchi ya Yemen, alitoka kutokea Yemen akatembea kwa miguu kilomita 1500, kilomita 1500 mpaka akafika Madinatul Munawwara. Alipofika kule ni baada ya miezi, akafika akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, ya Rasulallah, nimeacha watani yangu, Nimeacha ndugu zangu, nimeacha wazazi wangu wanalia kwa ajili yangu mimi kuondoka nchini kwetu. Hawajui kama mimi nitafika huko napokwenda, hawajui kama mimi nitarudi tena kwa furaha na mapenzi, lakini nimewacha yote hayo kufuata jihadi fi sabilillah, nimeacha yote haya kufuata Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule kijana na akamwambia, irja, irja ya shab, irja, rudi huko ulipotoka. Yule bwana akastaajabu, Mtume anamwambia rudi ulipotoka, na huku kashakwenda kilomita 1500. Sio mwendo mdogo, ni mwendo wa miguu, sio mwendo wa gari, sio mwendo wa ndege, sio mwendo wa meli, ni mwendo wa kutumia miguu yake, nguvu zake. Mtume anamwambia rudi huko huko ulipotoka, ukawafurahishe wazazi wako kama ulivyowaliza, ukawachekeshe wazazi wako kama ulivyoliza. Ndugu Muislamu, kasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aljanna taht aqdamu ummahat, hakika pepo iko chini ya nyayo za wazazi wetu, kina mama zetu. Hakika ya pepo ipo chini ya nyayo za kina mama. Basi ndugu Muislamu, siku ya leo ni siku ya furaha na kukumbusha, wakumbushe na ndugu zako wowote walipo kwamba wajitahidi kujitahidi kuwafurahisha wazazi wao siku kama hivi ya leo, watafutia maneno mazuri, watafutia zawadi ilikuwa nzuri, watafutia kauli ilikuwa nzuri ya kuwafanya wao wafurahi. Kama umeshindwa kutoa zawadi yote, kama Mwenyezi Mungu hajakujalia uwezo, basi wape maneno mazuri. Alkalma tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni moja ya sadaka. Itoe sadaka yako kwa wazazi wako, maneno mazuri, na Mwenyezi Mungu insha Allah atayasikia maneno haya na atarafa daraja juu na atajalia katika watoto wenye kheri insha Allah. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu Abdulqader Al Jahdhamy. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu Abdul Qadir Al-Jahdhami.
قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنأ وفؤادك يملأه القرآن. قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما وطمئنا. قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنأ وفؤادك يملأه القرآن. قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما